Msaada wa kuweza kushinda ili nimpe hiyo dawa aende auwe wazazi wake. Kamuulizwa na wazazi, akasema ndio, na wazazi wote wawili, lakini baba amekuwa mzee, ila mama bado ana nguvu. Lakini maisha tunayoishi sio maisha mazuri sana. Kwa hiyo ukiniambia chochote naweza kufanya. Nikamwambia chochote ni katika jina la Yesu. Kuacha. Mko wengi sana hapa leo nahamasika. Ukiona mwenzio amekuja na kagari, mama, ukiona mwenzio anaendesha kasbashi, unasema jamani, na mimi si baba Ngerekera angetafuta hapo kahela, atatafuta kwenye uzao wa tumbo lako. Msubiri Yesu akuletee kwa utulivu. Halo. Baba, itakusaidia nini kama utafanya vitu vya namna ile na hakuna msaada, na unakuja kanisani unajiona baba wa hekima na unyenyekevu, kumbe ndani umevaa bomu. Wewe ni Alshababu. Ukifika mahali unawalipigia wenzio puu, wanaondoka. Bwana msaidie sana. Mimi nasali hapa kwenye kanisa la KKKT. Akawepo kijana mmoja mwaka huu akawa ameugua. Tukawa tunaenda kumsalimia kule Bugando. Ukifika analia kweli. Anasema jamani, si mngemwambia? Mngemwambia yule mtu, mngemwambia anisaidie asinitoe. Tunamuuliza ni nani? Anasema si mngemwambia. Tungemwambia ni nani? Ananyamaza. Mngemwambia asinitoe jamani. Mimi kwetu nimezaliwa tu mmoja. Tukaanza kujiuliza. Nikaanza kusikia moyo unawasha humu ndani. Nasemea habari ya kutokutegemea mkono wa Bwana. Usipotegemea mkono wa Bwana utafanya mambo magumu sana ambayo ulimwengu utayashangaa na kanisa itakushangaa likijua, na sadaka zako zitakuwa bure mbele za Mungu, na utawaletea wengine uchungu usiokoma kwa sababu umeutafuta mkono wa mwanadamu. Lakini ukiutafuta mkono wa Mungu ulio hodari, Bwana atakukweza. Matokeo ya pale yule kijana akafa. Iliniuma sana kuliko naweza kumwambia mtu. Nikaanza kumwambia Mungu, si ungemsaidia hata tukamwombea akapona. Mungu alinyamaza kimya. Siwezi kujua labda naye alikuwa kwenye ushirika. Nasema habari ya mkono wa Mungu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ezekia alipowaambia wana wa Israeli kumtumainia Mungu kwamba kwetu uko mkono wa Mungu wenye nguvu wa kutupigania mapigano makuu, biashara yako Mungu ataipigania, haitakufa. Hata kama mtaji umeshuka, Mungu atainua tena, maadamu umemtegemea Bwana. Haleluya. Na wamama nao kule kule tumeenda. Tanisamehe nichukue muda wako kidogo nimalize ujumbe wangu. Soma na mimi kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 9. Itaenda haraka kidogo. 11 Hesabu mstari wa 9, Biblia inasema mstari wa 9. Hesabu anasema umande ulipoyaangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamii zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira ya Bwana na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Maana yangu ni mstari wa 9. Umande ulipoangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Nasema habari ya mkono wa Bwana. Mungu aliwapa wana wa Israeli mana wakati wametoka kule Misri. Walipovuka mto Yordani, mana ikakoma. Mungu akawapa mtazamo mwingine wa kula. Inawezekana kabisa umeona kwamba kwenye marago yako kumeanguka kitu kingine. Unaanza kutafuta mlango wa ziada. Nataka nikwambie Mungu ana Mlango mkubwa wa kukupa wewe. Mungu ana mlango mwingine. Ukiendelea kutafuta kwenye ule mlango usio halali, Mungu akikasirika ataharibu maisha yako yote. Mungu akikasirika hawezi kukuvumilia. Soma na mimi kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Watu wengi sana tumeangalia yanayopita, hatujamwangalia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ufunuo mlango wa 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 8. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulitukana jina langu. Mungu anakupa mlango mkubwa kwa mkono wake, wewe unayelitunza neno la Bwana. Mkononi kwa Mungu kuna mlango mkubwa. Mkononi kwa Mungu kuna nguvu ya tofauti. Mkononi kwa Mungu kuna kitu cha pekee sana. Mkononi kwa Mungu kuna furaha na shangwe. Wacha nikushuhudie ushuhuda wa mama mchungaji mmoja. Mama mchungaji huyu alikuwa ni binti, akaona amechelewa kuolewa, akaenda kule kudanga, akapata mimba. Nikisema kudanga si mnaelewa. Akarudi nyumbani kwao, ni wacha Mungu. Akafika mahali akawa anawaza, hii mimba naipeleka wapi? Wenzake wakamwambia tunayo dawa ya kutoa hiyo mimba. Wakampa dawa, kiumbe kikafa tumboni na kikaoza mle. Akashindwa namna ya kusaidiwa. Ikamlazimu apeleke hospitali, waende watoe na kizazi, watoe na yule mtoto aliyeoza tumboni, kwa sababu alikuwa anatafuta mkono wa Mungu wa bandia. Angelivumilia na ile mimba, pengine aliyekuwa anazaliwa alikuwa ni mtu mwingine sana. Mungu atusaidie sana. Wako wamama hapa wengi sana kwenye grupu la utoaji mimba, mumetoa mimba mlivyokuwa mnazaa, unasema nimebeba mimba karibu karibu, sio namna gani. Unahusika na hilo jambo, unapaswa kutubu. Yule dada alipomtolea mimba akakaa hivyo, akasema nitamtumikia Mungu, sina ninachoweza kufanya. Akawepo kaka mmoja mchungaji, akawa anaomba Mungu ampe mke. Mungu akamwambia ukaoe yule dada. Akaenda kumwambia yule dada, akasema mimi siwezi kuolewa kwa sababu na agano na Mungu la kumtumikia Mungu bila kuolewa. Kumbe anaogopa kumwambia kwamba sina kizazi. Yule dada akapata neema ya kuomba, akawa anamwambia Mungu, unao mlango ulio wazi, naomba unisamehe Mungu. Kila siku akija kanisani anaomba toba na rehema mbele za Mungu. Kumbe Mungu akaotesha kizazi kingine. Wakati yule mchungaji anaenda kumchumbia yule mchungaji, Mungu akamuonesha ana watoto watatu, wa kiume mmoja na mabinti wawili. Yule dada alipokataa kuolewa, yule kaka akaenda mpaka kwa wazazi wake akasema, nafanyaje mimi? Mungu ameniambia huyu mke wangu. Wazazi wakamwambia, ukimchukua umchukue tu, usitupe hata mahali wala kila kitu, maana hana uzao. Yule kaka akamwambia, mimi Mungu amenionyesha kuna watoto watatu, wadada wawili na mkaka mmoja. Baadaye yule dada akaolewa. Alipoolewa baada ya miezi mitatu akaconceive. Watu wakaanza kushangaa. Nakwambia jambo hili kwa nini? Mkononi kwa Mungu kuna mlango mkubwa kwa ajili yako.